Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan nastaftihu bihi alkhairat walbarakat wa natlubu nusrata ala aladhiyat wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad dhil mu'jizat albahirat wa ala alihi wa ashabihi dhawil fadli wal hibat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala qul lilmu'minati yaghdadna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani bima fihi min alayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuyatekeleza yale ambayo kwamba ametuamrisha na pamoja na kukatazika yale ambayo kwamba ametukataza, na vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ni juu yetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ambayo kwamba ametujalia na kutufikisha siku tukufu, siku ambayo wako wengi miongoni mwetu walitaraji tuweze kujumuika nao, tuwe pamoja nao, lakini kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah kashawahtari. Wako wengine ambao kwamba wametangulia mbele ya haki, wengine wagonjwa, wengine wako safarini, wengine kuna mambo kadha kadha ambayo kwamba yamewazuilia. Kwa hiyo sisi ambao kwamba Allah akatuwezesha na kutufikisha katika mahala hapa katika juma hii, basi ni juu yetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mwendelezo wa mada yetu ni katika mada ambayo kwamba tulizungumza katika juma iliyopita, ni jinsi gani tunatakiwa macho yetu tuyatumie, viungo vyetu tuvitumie kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na kuyafuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea madhara ya mtu kulitumia vibaya jicho lake kwa kuangalia kile ambacho kwamba ni haramu kwake, kile ambacho kwamba amekiharamisha Mwenyezi Mungu kwake, akawa anakiangalia yeye kwa matamanio. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba laana Allahu nadhiran wal manzuru ilayhi, Mwenyezi Mungu amewalani wale wenye kutizama kwa matamanio, wal manzuru ilayhi, na wale wenye kutizama kwa matamanio, wote Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalani. Mwenyezi Mungu atuepushe na hali hiyo. Leo tuangalie macho yetu tunayatumiaje kwa ajili ya vile Allah alivyotupa neema, sababu tumeambiwa katika neema ya Allah tuizungumze, mojawapo neema ni macho. Wako wengine ambao kwamba wanataraji Mwenyezi Mungu awape hata sekunde hata dakika waweze kuona ili wayatumie maneno ya Mwenyezi Mungu na wayasome maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe na mimi ambaye kwamba Allah kakupa macho unayaona, uyalipii kodi wala huyatolei ushuru wala hayadaiwi chochote, unatumiaje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mtume anasema kwamba la yajuzu mra'atin, haifai kwa mwanamke ambaye mu'minatin billah, mwenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, an tadhhara ala kulli ajnabiyyi, yani kujidhihirisha maungo yake, kujidhihirisha maungo yake kwa wale watu wa kando, yani akawa anatoka nyumbani Amevaa mavazi ambayo yanasababisha watu wanaenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu na wanaenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mafundisho haya, sisi wazazi ama sisi walezi, kila mmoja anatakiwa aangalie binti yake wakati wa kutoka anatokaje, na kila mmoja amwangalie mkewe wakati wa kutoka anatokaje, amwangalie kama ni shangazi yake, ni mama yake, wakati wa kutoka anatokaje, kwa ajili ya kufuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na kuifuata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haifai kwa mwanamke wa Kiislamu kuyadhihirisha maungo yake, haifai kwa mwanamke wa Kiislamu kutoka katika mavazi ambayo hayapo katika stara. Watu ambao ajnabia laisa bizauji, yani kuvaa mavazi ambayo kwamba mavazi yale sio mume wako, wala maharamin binasabin, wala ndugu wa karibu kinasaba. Mavazi yale ambayo kwamba yatasababisha mtu moyo wake ama macho yake yatatizama kwa ajili ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani sio ndugu wa kunyonya naye, wala sio mkwe, sio kaka, wala sio dada, wala sio mjomba wala nani. Watu kama hao, basi mwanamke huyo anatakiwa awe na stara ili tupate amani na tupate usalama katika macho yetu, tuyatumie vizuri. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendeleza pia kutuambia kwamba kwa kutokana na hayo yote, wala yajuzu almasu bilmusafayatin, na vile vile haifai kumgusa mwanamke ambaye kwamba si halali yako, kumgusa kwa kumpa mkono, kwa kumkumbatia, kama leo tunavyofanya sisi. Ni haya mambo yote tutaona tumezoea wengi, tunawagusa, tunashika wake za watu na kuwavuta, tunawashika dada za watu kwa kuwavuta, tunaona kama vile ndio utamaduni wa kimaisha. Lakini tukifuata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yeyote yule ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na amemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali hii haifai. Allah tuepushe na hali kama hii. Au manawalati, au pamoja na kumkumbatia mwanamke huyo kwa matamanio. Pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba hali hiyo pia haifai. Au nahawihima, au mfano wa hayo mawili, yote hayafai. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe makini kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na kutaka radhi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba kuchomwa mmoja wenu na sindano ya kichwa katika kichwa chake ni bora kulikoni mtu huyo akaenda akamshika mwanamke ambaye kwamba si wa kwake, ama ni bora mwanamume huyo akaenda akamshika nguruwe ambaye amepakaliwa tope au amepakaliwa kinyesi akamkumbatia, kulikoni kumkumbatia mwanamke ambaye kwamba si halali yake. Ndugu zangu Waislamu, leo ni wangapi tunaishi katika hali kama hiyo? Tunafanya kwamba ndio utamaduni, tunashika wake za watu, tunakumbatiana, mume wa mtu anamkumbatia mke wa mtu. Ndugu zangu Waislamu, mke wa mtu anamkumbatia mume wa mtu, tunaona kwamba ndiyo desturi, lakini kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaonekana ni bora ukamkumbatie nguruwe ambaye kwamba ana uchafu kuliko kumkumbatia mke ambaye kwamba si halali yako. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha kukaa faraha na wanawake ambao kwamba si halali zetu, kukaa nao faraha, mkazungumza nao muda mrefu, mkapanga nao yale ya kupanga mke ambaye kwamba si wa kwako. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatukataza na jambo hilo. Kwa sababu gani? Anasema kwamba mwanamke ndio nyavu ya sheitani, mwanamke ndio nyavu ya sheitani. Kwa hiyo kwa ile hali ambayo kwamba unakaa nayo, basi huenda akakushawishi ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukaenda kinyume na mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hali kama hii tunatakiwa tuchukue tahadhari sana, tuichukue tahadhari sana kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na hali kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hali hii Haifai, hali hii sio nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba kutiba ala ibnu adama nasibuhu, kumeandikwa kwa kila mwanadamu fungu lake, mina zina, fungu hilo linatokana na zina. Kila mwanadamu kaandikiwa na fungu hilo, atakapolipata fungu hilo, basi mwanadamu huyo anahesabika kwamba ameingia katika zina. Mudriku dhalika la mahalata, kwamba hali hiyo akiifanya basi hapana jinginelo isipokuwa mtu huyo atakuwa ameingia katika uzinifu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia falainani zinahuma an-nadhar, macho mawili kuzini kwake ni kule kutizama. Macho mawili kuzini kwake ni kule kutizama. Leo wangapi tunaangalia wake za watu? Leo ni wangapi tunaangalia madada za watu? Tumekaa barabarani, hatuna kazi za kufanya, kazi ni hizo kuangalia, bwana mke ule kapita kapendeza, mke huyu sijui kavaa hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hali ya kuwa mtu anaweza akasema kwamba azini kwenda na mke wa mtu, kwenda naye gesti au kwenda naye chochooni, lakini tayari macho yake yameshaingia katika uzinifu. Allah tuhifadhi na hali kama hiyo. Waludhnani, na masikio mawili, zinahuma alistimau, kuzini kwake ni kule kusikiliza. Masikio mawili kuzini kwake ni kule kusikiliza, kwamba ukamwambia binti wa mtu maneno ambayo kwamba ya kumpeleka mpaka ukaenda katika sehemu za kuzini. Kwa hiyo ukishamwambia maneno yale, wewe ukiwa umesikiliza naye kasikiliza, basi pia mmeingia katika zina. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na hilo. Leo wakati tunasikiliza maneno ajabu ajabu, tunasikiliza watu ambao kwamba wanapanga kumwasi Mwenyezi Mungu. Waislamu tunaswali swala tano, huenda pia tukawa tunatoa zaka, tunatoa vitu vingine katika mitandao, tunaangalia watu jinsi wanavyofundishwa kuongea, jinsi ya kumchukua mwanamke akaenda kufanya naye maasi. Watu tunasikiliza, baadaye tunazungumzia kwamba fulani bwana ni bingwa, alikuwa akiongea hili na hili, akisema hili na hili, ni bingwa kufundisha watu kwenda kuzini wake za watu. Allah tuepushe na hilo. Walisanu zinahu alkalam, na ulimi nao kuzini kwake ni kule kuongea. Ulimi kuzini kwake ni kule kuongea yale maneno ambayo kwamba utayapanga mpaka utaenda katika sehemu ambayo kwamba mtaenda kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waliyadu zinaha albatshu, mkono nao kuzini kwake ni kule kumshika binti wa mtu ama mke wa mtu ama dada wa mtu ama yule mwanamke ambaye kwamba si halali yako. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukataza kuangalia kwa matamanio. Warijlu, na mguu, zinaha kuzini kwake alkhutwa, ni kule kutembea. Angalia viungo jinsi vinavyoshirikiana, yameanza macho, yakaja masikio, kisha ukaja ulimi, kisha ikaja mikono, kisha ikaja miguu. Walqalbu, na moyo, yahwi wa yatamanna. Kwa hiyo moyo huku unafanyaje? Unamshawishi mtu kule kutamani kwamba fanya, nenda, fanya hili, lakini chanzo chake chote kimetokana nini? Na macho. Baada ya hapo, wayusadiku dhalika alfarju au yukathibu. Allah tuepushie na hilo. Baada ya hapo sasa, zile sehemu za siri ndio huenda sawa zikafanyaje, zikaswadikisha hilo ama zikakubali. Maana yake sasa watu ndio wanaenda kulitenda lile tendo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu kaliharamisha, tendo ambalo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuharamisha. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini katika hili na kila mmoja tuchukue tahadhari katika hili ili tupunguzie maasi katika ulimwengu, tupunguze watoto ambao kwamba watapatikana nje ya ndoa wengi, na tupunguze uzinifu. Ndugu zangu Waislamu, tupunguzeni ili wale kina dada tushajiona kwamba hawana thamani, hawatizamwi na watu wala hawafatiliwi, basi hata huenda na Mwenyezi Mungu pia akawabadilisha nafsi zao, wakawa wanavaa mavazi yalikuwa mazuri, mavazi ambayo amehalalisha Mwenyezi Mungu na mavazi ambayo amehalalisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya mwisho kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba man karuma asluhu, yoyote yule Mwenye kuwatukuza wazazi wake, yaani mzazi vile alivyokuwa amekulea, ukafata maagizo ya Mwenyezi Mungu, ukafata maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukatukuza kwamba mzazi kanikataza hili alifai kwa kupitia kinywa cha Mtume, mzazi kanikataza hili alifai kwa kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatwaba mauliduhu, akakifanyia vizuri kizazi chake, hasuna mahadharuhu, yatakuwa mazuri makazi yake. Ndugu zangu Waislamu, hebu tujiangalie sisi kwanza, tunawatukuza wazazi wetu. Cha pili, tuangalie kizazi chetu tunakifanyia vizuri. Haya makazi mazuri sisi tutapata vipi? Balaa leo katika ulimwengu, pembe zote za dunia tunasikia balaa, kwa sababu tumeacha misingi ya Mwenyezi Mungu, tumeacha misingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumeacha misingi ya kuwasikiliza wazazi wetu katika yale mafundisho ambayo kwamba wao nao walikuwa pia wakijifundisha kuchukua maneno ya Mwenyezi Mungu, kuchukua maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, nikuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidini sana kumcha Alhaqu subhanahu wa ta'ala, tujitahidini sana kujihifadhi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tujitahidini sana kuvihifadhi viungo vyetu kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili Mwenyezi Mungu naye aweze kutuhifadhi na ili Mwenyezi Mungu naye aweze kutuweka sehemu iliyokuwa salama na sehemu iliyokuwa nzuri. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu ila Allah jamia biqulubikum, qulu jamia astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah wahidul ahad, alfardu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala: wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim wa ridha Allahumma lil khulafa'ir rashidin khasisa minhum bil asr al ariq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu wa Umar al-Faruq radiyallahu wa Uthman dhin Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribul mujibu da'awat ya qadhi al haja bi rahmatika wa fadlika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum